Kuja kutueleza kile unachotaka kukisema. Karibu sana.
Asante sana, na sijui kama nasikika mniambie, kwa sababu network ina shake sana.
Unasikika vizuri sana.
Asante sana na nawashukuruni sana wote na nawasalimia wote popote mlipo duniani, kwa wale ambao ni usiku, ni asubuhi, ni mchana. Ninawasalimu wote na ninawashukuru sana kwa kutoa nafasi yenu na muda wenu ili tupate nafasi ya kuzungumza na kubadilishana mawazo. Ninashukuru pia kwa nafasi hii, nashukuru kwa wale ambao mmetoa salamu za pole kwa kumpoteza ndugu yangu Swezi. Kwa wale ambao hawakusikia au hawakupata nafasi ya kusikia wakati naeleza, Swezi ni zaidi ya ndugu, ni mtu ambaye alikuwa dereva wa marehemu babangu zamani, na kwa maana hiyo nimefahamiana naye na tumefanya naye kazi tangu nikiwa na miaka 10 na kitu, 16 to be precise. Nimetumika kama kondakta kwenye gari ya marehemu babangu ambayo yeye alikuwa dereva, kwa mimi nimekuwa kondakta kwenye gari hiyo. Kwa tumefanya naye kazi kwa karibu, na hata marehemu babangu alipofariki aliacha kama usia pale nyumbani kwamba msimwache Swezi, na hivyo baadaye mimi nilipokuwa mbunge akawa dereva wangu, na familia yake na familia yangu imekuwa pamoja. Mtoto wake wa kwanza alipozaliwa, ikumbuka siku hiyo nilikuwa naye. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana na mimi, na ninamshukuru Mungu kwamba alitupatia Swezi na amekaa na mimi kwa uaminifu mkubwa. Kwa wale mnaojua maisha yetu na maisha yangu kwa sasa, dereva ni mtu very sensitive kwa hali ilivyo Tanzania, kutopoteza mtu wa muhimu, na mimi imenigusa sana, imenigusa sana mimi na familia yangu, na kifo chake sio kifo cha kawaida sana, na hii inatokana na mambo yaliyojitokeza kwamba mimi kwa miaka yote hii nimekaa na Swezi kwa zaidi ya miaka 30 au 20 na kitu, sikuwahi kumwona anaumwa, sikuwahi kujua kama ana ugonjwa wote serious, ikiwemo ugonjwa wa moyo au blood pressure au sukari. Siku anaenda kufa tuliagana akiwa mzima, akaenda kulala. Asubuhi hakuja kazini. Ni mtu alikuwa punctual sana, saa 12 kamili atakuwa kazini, anafuta gari yake au kama ni kwenda kuosha na nini. Haikuwa kawaida. Mimi nilikwenda mazoezini, niliporudi mida ya saa 2:30 saa 3 ndio nikaulizia Swezi yuko wapi, wakaniambia hajafika. Kwa hiyo ndio tukashtuka kidogo, simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa, tukafuatilia kwenye ile roji, baadaye mlango ukawa haufunguliwi, tukaenda polisi na wakaja kusaidia kuvunja mlango. Sasa kuna mambo yalijitokeza baada ya kuvunja mlango kumwona Swezi akiwa amefariki. Cha kwanza, polisi tu ndio waliruhusiwa, au wao hawakuruhusu mtu mwingine yoyote ikiwemo mimi na watu wangu kuchukua picha yoyote mle ndani. Walisema wao ndio watachukua picha kwa sababu za kiuchunguzi. Kwa hatukuruhusiwa kupiga picha ya kitu chochote kilichokuwa mle ndani. Lakini vile vile mizigo yote ya Swezi ilichukuliwa ikaenda polisi, zikiwemo fedha alizokuwa nazo, fedha taslimu karibia shilingi 400,000 na kitu, sikumbuki vizuri, 420,000 na kitu au na 30 na kitu, sikumbuki vizuri. Lakini baada ya hapo, baada ya kuwa tunaona Swezi amefariki, tulilazimika kudemand kwamba afanyiwe uchunguzi wa kisayansi. Waje watu ambao ni special wanaitwa pathologist waje wamfanyie uchunguzi wa kisayansi. Lakini kulikuwa na demand kwamba tufanye tu postmortem ya kawaida na madaktari au kwamba hapa huwa tunafanya Postmortem za kawaida, na sisi tulishikilia msimamo kwamba postmortem ifanywe na watu ambao wamesomea hiyo kazi. Sasa tukasubiri kwa sababu hawakuwa pale, watoke Mwanza Bugando mmoja na mwingine atoke hospitali ya mkoa wa Geita, na hao watu walifika siku ya pili iliyofuata asubuhi na mapema. Cha ajabu, baada ya kuingia kwenye upasuaji na uchunguzi wa mwili moja kwa moja, tuliambiwa tusubiri mtu mwingine kutoka Kilwa Road ambayo ni hospitali ya polisi. Kwa hiyo asubuhi hiyo tukaambiwa pia wale watu waliokuja wameenda kufanya kikao na mkuu wa mkoa. Sasa mkuu wa mkoa sio mtu wa Wizara ya Afya, hahusiki na mambo ya hospitali, hahusiki na kichochote. Inakuwaje madaktari waliokuja kufanya uchunguzi wa kisayansi waende kwanza kuanzia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa badala ya kuja hospitalini moja kwa moja na kuingia kwenye chumba cha upasuaji? Hiyo doubt ya kwanza. Doubt ya pili, tumesubiri tukiwa tunasubiri yule mpasuaji wa tatu anayetoka hospitali ya Kilwa Road ya polisi, mkuu wa mkoa tayari akafanya press, akatoa statement akiwa anahojiwa na kituo cha redio nafikiri cha Clouds, akasema kwamba kwa uzoefu wake na uzoefu yeye amekuwa polisi, huyo bwana Swezi amekufa kifo cha kawaida. Kwa mkuu wa mkoa amesema Swezi amekufa kifo cha kawaida kabla ya uchunguzi wa kisayansi. Lakini baada ya hapo picha za vitu alivyokuwa navyo Swezi ambazo sana sana ni dawa zilizokuwepo. Alikuwa na dawa za headaches ambazo ni dawa za kawaida za kutuliza maumivu ya kichwa. Alikuwa na dawa za fragile za tumbo hizi za kawaida, na alikuwa na dawa za maumivu ya mgongo. Zikaanza kusambazwa na ikawa propaganda inaonyesha kwamba amekutwa na dawa nyingi sana, lakini bila kutaja hizo dawa ni za aina gani. Lakini cha ajabu pia hizo picha zikawa zinasambazwa kutumia akaunti ambazo ni fake, ni parody accounts, sio official accounts za polisi. Sasa picha zimepigwa na polisi, picha ziko mikononi mwa polisi, inakuwaje zionekane kwenye akaunti parodies ambazo zinatumika kutukana watu? Maana yake hizo akaunti ni za polisi na wanazitumia wao, wamezitumia kueneza propaganda. Kwa hiyo kulikuwa kunatengenezwa kitu kwamba labda Swezi kama alitumia madawa fulani ambayo yamemsababishia kifo. Lakini vile vile kwenye uchunguzi hakukuwekwa yellow tape ya kuzungusha ile nyumba ili ile sini ya lile eneo ionekana kama sini ya kiuchunguzi. Yule aliyekuwa msaidizi, I mean msimamizi wa ile lodge akahojiwe what exactly happened. Kwa hiyo mpaka hapo ukiangalia statement ya mkuu wa mkoa, ukiangalia polisi kulikisha picha, ukiangalia matukio yote ya polisi kutokuonesha masuala yoyote ya kiuchunguzi, na ukija ukachukua kwamba zile sample zote zilichukuliwa na polisi na zikaishia kwenye mikono ya ofisi mara ya kemia mkuu wa serikali ambayo iko chini ya serikali, ofisi sio ya mchunguzi gani, hatukupewa sample yoyote ya kupeleka nje ya nchi au kwenye maabara ambayo ni independent. Hiyo inakuambia kwamba kuna doubt kubwa sana hicho kifo. Lakini sana sana kwa maoni yangu ni kifo ambacho labda kimelenga kunitishia mimi, kuniambia hey, we are just one step away from where you are. Lakini mimi nimeumbwa na Mungu, sijaumbwa na Samia Suluhu Hassan wala mtu yoyote kwenye nchi hii. Niko kufanya kazi ya wananchi wa Tanzania, kazi ambayo ni ya kisheria. Siogopi mtu yoyote, sina hofu, na mimi Mungu ndiye analinda maisha yangu, na mimi nitaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo mimi limeniletea simanzi kubwa, na ni jambo ambalo bado linaniletea maswali mengi sana, lakini namshukuru Mungu sana. Na ukiangalia haya yanayoendelea baada ya kifo cha dereva wangu, unaona kwamba ni mambo ambayo yamekuja sio kwa bahati mbaya, ni vitu ambavyo vimesetiwa kwenye mstari ili vitutoe kwenye reli. Tusizungumze kifo ambacho sio cha kawaida, tusizungumze mashambulizi yaliyofanyiwa Watanzania na kuuawa kwa maelfu tarehe 29, ili serikali haramu na dhalimu ijiweke madarakani kwa mtutu wa bunduki. Imefanya coup d'etat against the wishes of Tanzanians, against the wish, against Matakwa ya Watanzania na kujiweka madarakani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu usiku huu wa leo kuomba jambo moja tu, kwamba nchi hii inatuhitaji. Nchi hii inahitaji mabadiliko makubwa sana. Damu za watu wetu zilizomwagika tarehe 29 wakitaka mabadiliko ya kiuchaguzi, wakitaka nchi ambayo rasilimali zake zitatumika kwa ajili ya watu wote, wakitaka nchi ambayo itakuwa na miundombinu bora, wakitaka ajira kwa vijana, wakitaka chaguzi zinazoheshimu, wakitaka mahakama zinazotenda haki. Maumivu anayopitia mwenyekiti wetu tangu aliposhambuliwa mwaka 2017 na baadaye mpaka sasa ameendelea kuteswa na rijimu hii imemshikilia kwa zaidi ya mwaka mmoja na kitu sasa kwa makosa ya uongo. Haya yote yanatuhitaji sisi tuweze kuyabadilisha. Mwenyekiti analipa, amejitoa sadaka, amekuwa sacrifice kubwa sana kwa ajili ya mabadiliko ya nchi hii. Tunahitaji wote kuungana mkono katika kuhakikisha tunayafikia haya. Sasa kwa leo niseme tuna chama chetu mnakifahamu, hakina ruzuku tena ya serikali. Ni chama ambacho kinawahitaji nyie kukiendesha na Watanzania wengine wote kukiendesha kwa michango yao. Tujiwekee commitment ambayo sio ya kukumbushana hata mara kwa mara. Kila mtu atimize wajibu wake. Kila mtu aelewe kwamba ana wajibu. Sijui kama nasikika.
Unasikika, unasikika kaka.
Kila mtu aelewe kwamba ana wajibu wa kufanya, ajipe wajibu wa kufanya kila mwezi, kila wakati, bila hata kukumbushana, ili chama hiki kiweze kupata resources za kujiendesha. Bila resource hatuwezi kwenda, hatuwezi kufanya mikutano, hatuwezi kufanya vikao vya ndani, hatuwezi kuwa na magari. Tunasafiri kwa shida sana. Watu wengine hawaelewi, wakituona tuko kwenye mikutano watu wamejaa, hawaelewi namna tunavyosafiri, tunavyolala. Ndio maana wakati mwingine hao watu wanahisi kwamba sisi tuna mabilioni ya fedha, kwa sababu wao wakisafiri wanasafiri kwa njia ambazo ni very luxury, na wakiona watu wamejaa vile wanafikiri kwamba sisi nao labda tunatumia gharama kama za kwao. Watu wetu wanajitolea sana. Madereva hao tulionao, wakati mwingine mtu unamsikia hata anasema anatoa lugha ambazo ni za kukejeli. Ni watu ambao wanalipwa shilingi 30,000 au 25 ili waweze kufanya hiyo kazi. Hebu imagine commitment ya mtu kama huyu. Hiyo 25,000 ndio ale afanye nini? 30,000, lakini bado wanajitolea sana. Kwa tunahitaji tuendeshe chama hiki, lakini kubwa zaidi tuna baraza kuu ambalo linakwenda kufanya maamuzi ya kihistoria kuhusiana na ajenda ambazo tunazisimamia, ajenda ya Free Tundu Lissu na katiba mpya. Baraza kuu ndio lililofanya maamuzi ya no reforms no election na likaelekeza chama kwamba hakitaingia kwenye uchaguzi bila mabadiliko. Tegemee kwamba serikali dhalimu itajaribu sana kujiinfiltrate kwenye baraza kuu hilo, lakini nina imani na watu wetu wanakuja kufanya maamuzi makubwa ya kihistoria ambayo yatabadilisha mwelekeo wa nchi yetu. Taji michango ya kila mtu kufanikisha kupata milioni 334, watu wapate ukumbi, watu wapate namna ya kusafiri na sehemu za kulala, ili tufanye kikao cha baraza kuu la kihistoria ambalo litaleta mageuzi makubwa kwenye nchi yetu. Na tunataka watu wetu wasafiri comfortably, waje wafanye kikao, wa deliberate kwenye issue ambazo Watanzania wanazisubiria, ili watuelekeze sasa sisi na watendaji wa chama namna ya kuenenda kwa miaka mingine mitano. Hello?
Yeah, unasikika, unasikika. Endelea.
Hello?
Unanisikia? Endelea, makamu. Unasikika.
Kama nasikika mnaonyesha ishara hapa, kwa sababu naona kama nimepoteza network. Kwa hiyo ningeomba tushirikiane katika hili swala kubwa ambalo liko mbele yetu.
Swala la kuhakikisha kwamba baraza kuu la chama linafanyika. Na katika hilo nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania sana. Kwa mara ya kwanza tumechangia kwa siku 5 zaidi ya shilingi milioni 70. Sasa ni wastani wa milioni 12 kwa kila siku. Sasa sio jambo dogo kwa watu wanaochangia. Kuna mtu nimeona amechangia shilingi 100 ya Tanzania, kuna mtu nimeona amechangia shilingi 200, kuna mtu amenitumia amekopa songesha amechangia shilingi 850, kuna mtu anachangia shilingi 85, shilingi 50, kuna watu wanachangia mpaka shilingi 1000, 2000. Ni kweli kwamba tungetegemea Watanzania wachangie wengi zaidi kwa sababu following yetu ni kubwa. Tukipata watu milioni 1 tunazungumzia 1 billion shillings. Sasa lakini sio utamaduni wa Watanzania kwa siku nyingi kuchangia vyama vya siasa. Ni utamaduni mpya ambao Watanzania kwa sababu wanatuamini, wanaamini ajenda tunazozisimamia, ndio maana wanaonesha trust ya kuweza kutoa mpaka shilingi milioni 70. Lakini malengo yetu ni kupata fedha zaidi, na tunahitaji sasa tuweke commitment. Mtu asiseme kwamba labda Heche atachanga, labda fulani. Unajua kuna kutegeana. Mtu akasema nimeona watu ni wengi wana comment, kwa hiyo watu wengi wanachanga. Hapana, jiangalie wewe mwenyewe, umeshachanga? Kwa ndio hilo nimekuja kwenu ndugu zangu kuwaomba ili tuweze kusukuma haya mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi. Kuna matatizo makubwa sana kwenye nchi hii. Moja, mnajua Watanzania waliuawa tarehe 29 kwa wingi sana. Tusikubali kutolewa kwenye reli na kujadili mambo ya kijinga tukaacha kujadili mambo serious ambayo yanahusu maisha ya watu waliouawa. Hivi vinavyoitwa vyombo vya habari Tanzania ambavyo haviwezi kuhoji kuhusu mauaji, hivi vinavyoitwa vyombo vya habari vya Tanzania ambavyo haviwezi kuhoji kuhusu uuzaji wa bandari za nchi yetu katika mazingira ambayo ni ya utata sana, hivi vinavyoitwa vyombo vya habari ambavyo haviwezi kuhoji mkataba wa madini wa Nyanzaga ambao unakwenda kuwa mgodi mkubwa kuliko yote Tanzania nzima, ambao sheria mbili za Permanent Sovereignty ya Natural Resources na Review and Negotiation of Unconscionable Terms za contract za tulizotunga mwaka 2017 zinataka mkataba kabla ya kusainiwa upelekwe bungeni. Tuna vyombo vya habari ambavyo haviwezi kuona kwamba imekuwaje mkataba mkubwa kama huo umesainiwa bila kupelekwa bungeni, ambao una harufu ya ufisadi. Tunajua gesi ya Songosongo, Pan African Energy wamegawa, imechukuliwa na Amber Energy Investment ambayo haieleweki inamilikiwa na kina nani, 51% yote na 49% imechukuliwa na Taifa Gas katika mazingira ambayo yamejaa harufu ya rushwa. Kama tuna vyombo vya habari haviwezi kuhoji mikataba mikubwa ya mabilioni na matrilioni ya fedha, halafu vinaweza kuhoji masuala ya kipropaganda, hivyo vyombo sio vyombo vya kusikiliza. Ni sisi Watanzania kuviambia, mkileta propaganda kwenye masikio yetu tutawapuuzilia mbali na tutaendelea kujadili mambo ambayo ni ya msingi. Kama tuna vyombo vya habari ambavyo haviwezi kuhoji kwamba inakuwaje Tanzania imeuziwa mafuta metric tani moja kwa dola 200 mpaka 260 na kampuni ya Vitol, wakati huyo huyo Vitol amemuuzia Uganda metric tani moja kwa dola 83 zaidi ya bei ambayo ameuziwa Mganda, ya bei mara tatu zaidi ya bei aliyouziwa Msumbiji, bei mara mbili zaidi ya bei aliyouziwa Zambia. Why? Kwa nini Watanzania wanauziwa mafuta kwa bei ya juu kwa kisingizio cha vita, wakati Vitol huyo huyo amemuuzia Uganda kwa bei chini? Kama tuna vyombo vya habari vinarusha matakataka badala ya kuhoji ufisadi mkubwa kama huu kwenye sekta ya nishati na inayoumiza Watanzania, inayosababisha mchele unapanda bei, matunda yanapanda bei, mafuta ya kupika yanapanda bei, kusafirisha mama anayeenda kujifungua hospitali kunapanda bei, na hizo Vyombo haviwezi kuhoji, vinatuletea matakataka tusikilize. Lazima turudishane kwenye reli, tu focus, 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 focus. Na mimi sitatetereka, mimi sitayumba, mimi sitapindishwa. Focus yangu ni free Tundu Lissu na kupigania nchi hii iwe corruption free, tuirudishe kwenye mikono ya Watanzania na tuikomboe, na namna pekee ni kwa ajili ya kutuunga mkono. Naomba mtuunge mkono. Niko tayari kusikiliza maswali, niko tayari kuhojiwa. Asanteni sana. Focus, focus, focus. Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana dada yangu Tuzo. Nakushukuru sana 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 kaka yangu Heche. Na narudia tena pole, na sisi kama Sauti ya Tanzania na wana diaspora wengine tutakuja kutoa rambirambi zetu kwa familia kwa sababu lazima tutakushika mkono. Hilo is secondary. Ninafurahi sana.
Kwa bahati mbaya
Nilikuwa nataka niwaambie Watanganyika wenzangu mnaosikiliza, wakati sasa hivi tunazungumza tukimsubiri makamu mwenyekiti atakaporudi, kutakuwa na maswali watakuwa
nimesharudi, nimerudi, niko nawasikia sasa vizuri.
okay. Asante sana, ngoja Bishop atu introduce hapa kidogo, alafu tutaenda kwenye session ya maswali ili tuweze kuwa na mazungumzo. Endelea Bishop.
Mambo matatu ya hawa rangi za miti: tamaa, na ubinafsi. Ubinafsi wamejaa, kama wataendelea kuwa katika, napata shida kama ya Mheshimiwa Heche hapa, na kama wataendelea kuwa katika nchi, ndugu zangu, Tanzania inakoenda ni kubaya sana, na ndio sababu ni lazima kila Mtanzania ajue hilo. Hawa jamaa walio katika uongozi sasa hivi wamekwisha kushindwa, hawajui cha kufanya. Usingetarajia Tanzania kuwa hivi, pamoja na hali yake ya kubarikiwa na mali za kila aina. Kuwa hapa ni kwa sababu kuna watu ambao waliojaa tamaa, ulafi na ubinafsi wamechagua kujinufaisha wao wenyewe na familia zao. Wamechagua kutuona sisi Watanzania, Watanganyika kuwa ni watumwa katika nchi yetu, na mtumwa hana haki. Hata wao utaona chombo cha dola akiuawa, mtumwa akiuawa, hautaona chombo cha dola kinafanya uchunguzi wote, sababu kwao wanatuona sisi watumwa. Mtumwa akipigwa marisasi hautasikia chombo cha dola kinafanya chochote, sababu mtumwa hana haki ya kuishi, anaweza akauawa wakati wote. Ndivyo wanavyotuona. Ndio maana Watanganyika wa Tanzania wanauawa kila siku, wanaoua hakuna hata siku moja wamekamatwa. Hayo ndio mawazo ya wavaa rangi za miti. Kama Watanganyika wa Tanzania hatuwezi kukasirika tukabakia kuchekacheka, ni kwa maangamizo yetu wenyewe. Sasa tunawatoaje pale? Tunasema mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Jambo lolote zuri lazima lisababishwe kutokea. Tunamsikiliza makamu mwenyekiti, kuna kitu ambacho anataka kufanya pamoja na chama chake. Mkutano wa hilo baraza lao, baraza kuu, ni mkutano wa lazima, lazima wafanye kabla mwaka hujafika mwisho. Wasipofanya inawezekana kwao. Si nani anafungua baba. Chama cha Mapinduzi hakina mema na Watanganyika wa Tanzania, kwa sababu wanaweza wakaua hata Wamasai kumpatia Mwarabu, wanaweza kufukuza Mtanganyika Mtanzania kumpatia mgeni, wanaweza wakafanya chochote ili kuadhiri mgeni katika nchi yetu, nchi ambayo wazazi wetu wametoa jasho, ila wamekufa kwa sababu ya kutetea nchi. Watanganyika wa Tanzania tunatarajia ya kwamba mtu yeyote akishapewa nafasi ya uongozi nchi lazima ajue ya kwamba nafasi ile amepewa ili kuwahudumia, kuwatumikia wananchi, kuwafanya wananchi wasikie raha katika nchi yao. Hawana nchi nyingine. Ibara ya 8 inasema the objective of the government is the welfare of the people. Yaani sisi watu wa kufa kufa tu kila siku tunauawa na hawa watu hawa hawa, halafu hawapati chochote, wanachekacheka. Huwezi ukasikia katika bunge wanauliza mambo kama haya. Huwezi majaji wanatetea watu katika nchi. Lini umesikia mwana CCM anauliza maswali kwa habari ya Oktoba hiyo 29 raia kuuawa? Lini umesikia wamelaani hao? Kama ni halali kwa vyombo vya dola kuua Watanganyika wa Tanzania, inakuwaje haramu kwa Watanganyika wa Tanzania kuua vyombo vya dola? Huwezi kufanya mambo ya kistaarabu kwa watu waliochagua kutufanyia mambo ya kishenzi. Ndugu zangu, tutaongea baadaye.
Najua kuna maswali mengi yatakuja, haya maswali yaje, maswali hayo yaje, lakini mheshimiwa ametuambia hapa kuna hitaji kubwa, kuna hitaji. Kwa walipofika ili kufanikisha baraza kuu, anahitaji maombi, inataka hela. They just need money, wanataka hela. Unaweza ukaning'inia kwenye milima kule, wewe Mungu nyosha mkono, wewe ufanya muujiza. Sio swala la muujiza, ni swala la kuingiza mkono mfukoni na unatoa hela, kwa sababu unajua ya kwamba mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Na katika taifa lolote, idadi ya watu wanaosababisha mambo mazuri kutokea inapoongezeka, lile taifa linapiga hatua na kusonga mbele. Things don't just happen by themselves, they are caused to happen. Wanasayansi wanakuambia an object will remain at its position of equilibrium unless an external force is exerted against it.
Endelea Bishop.
Wanasayansi wanakuambia kitu kitaendelea kuwa katika hali yake ya kutulia mpaka nguvu kutoka nje imesukuma kile kitu. Nikisema nguvu kutoka nje, sizungumzia habari nchi za nje, nazungumzia kitanda chako. Kitu kitaendelea kuwa katika hali yake ya kutulia mpaka kuna nguvu nyingine nje ya hicho kitu imesukuma hicho kitu. Kitanda chako kitabakia upande huo huo milele mpaka nguvu nyingine nje ya kitanda isukume hicho kitanda. Makochi yako, TV yako, friji lako na kadhalika vitabaki hapo hapo mpaka nguvu nyingine nje ya hicho kitu isukume hicho kitu, ndio kitamove. Tanzania ya system itabaki hivi hivi, watu kutekwa, watu kufiwa, watu hawa kubambikiziwa kesi mpaka patokee nguvu nyingine nje ya. Mheshimiwa Polepole alituambia jamani, Watanganyika, chama ni Chadema. Tuliambiwa na Mheshimiwa Polepole, to paraphrase his words, mwana CCM alituambia kwamba jamani, kama mtaka chama cha ukweli Chadema, lakini tunajua hata ndani ya vyama vingine siasa kuna watu ambao wanapenda haki kama Chadema. Yaani hata ndani ya CCM yenyewe kuna baadhi ya wana CCM wenye akili wakikaa kimya, lakini wanajua kwamba nchi imekwisha kuharibika, lakini na wao ni watu wa haki, na hao tunawataka wasikie kilio cha Watanganyika wa Tanzania wenzao kwamba imefika wakati kuunga mkono Chadema ili wafanikishe mambo hayo, kwa sababu ukweli wenyewe hatuwaungi mkono Chadema, tunajiunga mkono sisi wenyewe wapenda haki. Ukweli wenyewe ni kwamba sio kwamba tunawachangia Chadema, tunajichangia sisi wenyewe ili kutimiza malengo yetu wenyewe, lakini tukitumia mkondo wa Chadema kwa sababu ndio utaratibu katika nchi. Pangekuwa hakuna mahitaji ya kuwa na chombo cha siasa, tungefanya kwa ujumla wetu, tukafanya wenyewe, lakini kwa sababu lazima chombo cha siasa kiwepo ili kufikia malengo ya kisiasa katika nchi, then tunachagua sasa kujichangia wenyewe ndani ya Chadema. Kwa sababu gani? Kwa sababu Chadema wana fikra ya haki kama sisi, so we are flowing in the same wavelength. And that's why we need to partner with Chadema. Leo hii katika nchi yetu sisi wakisikia mtu hataki watu kuuawa, kama ni askofu wanamfungia makanisa. Maanake ni kwamba ndio falsafa yao, kuongoza watu kwa kutisha watu na kuonea watu. Wameshindwa kuongoza nchi kwa ushawishi. Kwa nini? Wanaweka watu katika nafasi wasiokuwa na uwezo wa kuongoza nchi. Kila ofisi katika nchi ina demands uwezo fulani wa kuweza kubeba majukumu katika nafasi ile. Ukiweka mtu asiyekuwa na uwezo ule, hiyo ofisi haitafanya kazi. Maana ikulu yetu imeharibiwa kwa sababu tuna asiyekuwa na uwezo ku meet the demands of that office. Najua nachofanya, najua nachosema. Tumeambiana hapa ukweli usiobadilika ya kwamba nothing can happen without leadership, na tukaambiana kwamba nothing can be corrected without leadership. Hali ya hoja katika nchi yetu haiwezi ikasahihishwa au kurekebishwa kama viongozi. Unaambia, oh, Bishop, mbona kila mtu rais? No, no, yule sio kiongozi, yule ni mziba nafasi. She is an office occupier. She is an office filler. She is a filler.
He is not a leader because when a leader emerges, challenges are corrected. Nothing can be corrected bila kuwa na kitu. Kwa hiyo tukibakia hivi hivi, tumekaa kimya hivi hivi, tutarajia kufiwa sana na washenzi hapa, washenzi wanaoungwa mkono na viongozi, wengine maaskofu, wengine mashehe. Wanapofiwa mashehe hawazungumzi kitu, maaskofu yamekaa kimya kwa wingi wao. Wale Watanganyika wanapopotezwa katika nchi yao, mashehe hawasemi kitu, maaskofu kwa wingi wao hawasemi kitu, wako kimya. Tanzania wanapobambikiziwa kesi, mashehe wa BAKWATA wako kimya, maaskofu kwa wingi wao wako kimya. Lakini inapotokea Watanganyika wa Tanzania wanasema tunakwenda kuandamana kupiga vita kufiwa, piga vita kutekwa, kubambikiziwa kesi, uonevu wa kila aina, Watanganyika wakisema hivyo ndio unasikia maaskofu sasa na mashehe sasa wanakuja, unajua lazima tusimame na amani katika nchi yetu. Pumbavu! Nikikaa kimya, maanake kuna kitu nakiona kijakaa vizuri. Nasema kitu gani? Watanganyika wanasema tunakwenda kuandamana, sifiwe. Ndio wanainuka maaskofu na mashehe waliotengenezewa Biafra, chombo kinaitwa kamati za amani. Shehe na maaskofu wametengenezewa eti inaitwa kamati ya amani, ambayo kazi yake ni kuwapiga vita Watanganyika wa Tanzania. President, nisiongee sana, moyo wangu umefurika maneno kama vile papai lilivyofurika mbegu, na mimi tu pamoja na majukumu mengi nataka nilianzishe taratibu. Na mimi President nitakutumia 500,000 kuunga mkono Baraza Kuu la Chadema. Critical thinker, gospel ambassador.
Asante. Unamchangia mtoto wako, unamchangia mjukuu wako, haijalishi 1,000. Diaspora, tuachane na vihela vidogo vidogo, tunafanya kazi mbili tatu. Yes, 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 tunafanya haya kwa mapenzi ya Tanzania yetu, ya Tanganyika tunayoitaka. Sasa watu wataanza kueleza namba, kuweka namba, na nitamwomba hapa, nitamrudisha hapa kakaangu Heche. Watu atatuambia namba, utakuwa na namba ya makao makuu. Kuna baadhi ya diaspora ambao mko comfortable kwamba unaweza ukatuma kwa Libe au ukatuma kwangu, that's fine. Unaweza kutumia njia hiyo, lakini lengo tunataka michango unayoichangia wewe kwa mabadiliko unayoyataka wewe, kwa Tanzania unayoitaka wewe, itapitia through kubadilisha leadership. CCM ya miaka 64 ndiyo CCM tuliyokuwa nayo leo. Inahitaji kubadilishwa, inahitaji kuanza na uongozi tofauti. Sasa narudi kwako kaka Heche. Kwa kifupi, mimi na maswali mawili machache tu ili tupate a bigger overview. Wewe ndio chama wa Tanzania walioweka ukombozi kwako. Unajua umebeba mzigo mzito sana. Tunajua dada Modi, funga mic. Tunajua kwamba viatu ulivyovivaa ni vikubwa sana. Tunafahamu kwamba mwenyekiti ni mmoja kati ya yale makesi ya kubambikiwa Watanganyika wengi ambao wanaozea jela wanayo. Tupe kwa kifupi mwelekeo wa chama. What is your vision na vision ya mwenyekiti? Unaweza ukatuelezea chochote kidogo kwa ufupi kuhusiana na kesi ya mwenyekiti au kesi za chama? Na kumekuwa na haya mambo maneno mengi ya maridhiano, maridhiano. Jana nilijifunza jambo moja kwamba Focus nini tunachokitaka, sio haya makelele ya pembeni. Kama unaweza ukagusia kidogo na kuhusiana na baraza kuu, na najua uliliongelea hapa, moja ya ajenda kuu ni ya kuhusiana na Lissu. Kama kuna chochote unataka kuongezea, karibisha. Bila kufanya, baada ya hapo tutaanza kukaribisha utaratibu wa maswali kusudi tuweze kupata muda mwingi na wewe. Wakati huo huo, jamani, nawakumbusha tena namba ziko hapo. Unaweza ukatuma. Tunahitaji kutuma, uwe na hata kama una $5 leo, itoe huko $5 ulikoificha, lakini nawajua diaspora mko vizuri. Leo achana na baga, leo achana na kwenda Kentucky Fried. Tuma pesa yako kwa ajili ya kwako wewe, sio kwa ajili ya Chadema. Tunataka kusend a very big message kwamba Chadema ni chama cha watu as once upon CCM was, lakini CCM lost it. Sasa hivi ni chama cha matajiri. Waonyeshe kwamba kuna chama kinachosimama na Watanganyika, nacho si kingine bali ni Chadema, chini ya uongozi mahiri sasa hivi, chini ya viatu vya kaka John Heche, na tukiendelea kumpambania na kumpigania mwenyekiti. Karibu kaka John, kulingana na hizo maswali machache niliyouliza, alafu tutaenda kwa watu wengine. Asante sana.
Asante. Nitajibu kwa kifupi. Umeuliza kuhusu mwelekeo na nini chama ina ajenda yetu ni ipi na nini tunachopigania. Ajenda yetu kwa kifupi, ukitaka kuzungumza kwa kifupi sana, ni kubadilisha mifumo itakayotupa uongozi, uongozi utakaokuja kubadilisha mwelekeo wa nchi kwenye kila idara, kwenye kila sekta. Kama tunavyojua, sekta ya kutoa haki imeoza, kuanzia kwenye polisi yenyewe, ukija kwenye mahakama, namna ya majaji wanavyopatikana haitoi rumu ya watu kupata haki kwenye nchi hii. Umiliki wa rasilimali, nani anayemiliki rasilimali za nchi yetu hizi? Gesi, makaa ya mawe, chuma, dhahabu, mikataba tunayoingia ni ya aina gani? Nani anayemiliki ardhi ya nchi hii kwa sasa? Kwa taarifa yenu, sehemu kubwa ya nchi hii inamilikiwa na Wachina. Hata Masaki sasa hivi ukienda Mikocheni na Masaki yamekuwa maeneo ya Wachina, yanajengwa magorofa mapya na vibao vinapandishwa hapo. Ni maeneo ya Wachina, inakuwa miji ya Wachina. Sasa nani anayemiliki ardhi za nchi hii kwenye mapori na maeneo ya kilimo ya nchi hii? Ni Wachina. Sasa mfumo wetu wa kikatiba na kisheria ambao unaleta viongozi, sijui kama nasikika, naona kama kuna mwingiliano. Yes, mfumo wa kikatiba na kisheria ambao umesababisha tukose viongozi wanaotokana na kura ndio mfumo ambao unaleta matatizo yote haya. Kwa hiyo kwa kifupi sana, focus yetu ni kwenye kubadili mfumo wa kikatiba na mfumo wa kisheria ambao utatuletea viongozi ambao watakuja kufumua na kubadilisha kabisa mwelekeo wa namna ya kuongoza nchi hii. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, umeuliza kuhusu kesi za chama. Tuna kesi ambazo moja ni kesi ya mwenyekiti wa chama chetu, mbili ni kesi ya Saidi Isa, na kama mtakumbuka hii kesi ya Saidi Isa, kabla ya marehemu Mama Kom kufariki alisema na alisaini nyaraka kwamba hii kesi ilifunguliwa kwa usaidizi wa msajili msaidizi wa vyama Bwana Sisti Nyahoza akishirikiana na mtu anaitwa Salehe Bohora. Salehe Bohora huyu kwa mujibu wa Mama Kom anasema alitumwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kuifungulia Chadema kesi. Kwa hiyo kesi bado ipo mahakamani, iko pending na inaendelea, na ndio kesi iliyotufungia Chama kwa siku 309 kihuni kabisa. Tuna kesi mbalimbali za wanachama wetu maeneo mbalimbali. Hivi tunavyozungumza, kuna vijana wamekamatwa wa vyuo vikuu. Kuna mwenyekiti wetu wa wilaya ya Geita vijijini amekamatwa, amepigwa vibaya sana, yuko ndani na wanakabiliwa na kesi kubwa. Kuna vijana wa vyuo vikuu. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao wakati wa ujana nilitokea kwenye chuo kikuu nikiwa kiongozi wa Chaso, nikawa diwani, nikawa mbunge. Kwa hiyo nina special attachment na vijana wa vyuo vikuu, na baada ya uongozi wetu nimekuwa nikipita kwenye vyuo vikuu kufufua Chadema Students Organization ambayo inaanza kuja na nguvu kubwa. Tulianzia chuo kikuu cha Dar es Salaam, tukaenda Dar es Salaam, tukaenda Mwanza na baadaye Iringa, na nilipokuwa Mbeya kwenye mkutano nilipata briefly kukaa na viongozi wa Chaso na kuzungumza nao. Lakini cha ajabu, baada ya mimi kutoka pale, wale viongozi walikamatwa wakapigwa vibaya na wengine wamevunjwa miguu, wamezuiliwa mpaka sasa. Vijana watatu hawajaruhusiwa kwenda kufanya hata mitihani inayoendelea, wako mahabusu Mbeya kwa siku zaidi ya 10, wakishinikizwa kwamba waseme mimi niliwapa fedha, wamerekodiwa waseme kwamba mimi niliwapa fedha ili wanunue vifaa vya kufanyia matendo ya kigaidi kwenye tarehe 7. Kwa hiyo hiyo ni kesi ambayo ipo, ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa ajili ya mimi kubambikizwa, lakini hao vijana wamepigwa sana na waendelea kushikiliwa kwa kesi ambayo walitaka kubambikiwa au wanaweza kubambikiwa, ambayo walikuwa wanashinikizwa waseme kwamba nilipokuwa Mbeya nilizungumza nao kuwapa fedha ili wafanye matendo ya kigaidi tarehe 7. Kwa ni kwamba ilikuwa inaandaliwa tena kesi mpya. Kama mtakumbuka, nilipokamatwa kipindi kile nilibambikiwa kesi ya ugaidi, baadaye ikaondolewa kihuni tu. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa nibambikiwe tena kesi nyingine ya ugaidi na vijana hawa wa Mbeya. Hayo wamemweleza wakili alipoenda kuwaona. Kwa kuna mazingira kama hayo. Hizo zote ni kesi ambazo tunazo. Kwa hiyo hizi kesi zitaendelea kusukumwa, mawakili wetu wanaendelea kuzifanyia kazi, lakini katika mazingira ambayo wote tunajua mahakama za nchi hii zinavyofanya kazi. Kwa hiyo ni ku apply political pressure, sijui kama nasikika,
Unasikika, unasikika kaka.
ni ku apply political pressure both kutoka inside, na ndio maana wamefungia mikutano ya hadhara, na ku apply kutoka nje ya nchi popote. Na katika hili nataka niwashukuru sana Commonwealth ambayo wamekuja na very strong stand na wametoa ultimatum kwa serikali hii dhalimu ambayo haijachaguliwa. Kwa hiyo ni kuendelea ku apply pressure tena na tena, kama pressure ilivyokuwa applied kwenye serikali ya makaburu wa Afrika Kusini, makaburu weupe, iendelee kuwa applied kwa makaburu weusi mpaka watakapo, na mwisho wao umekaribia sana. Ukiangalia jinsi wanavyo behave, wana behave under a lot of pressure na panic, wako kwenye panic mode, kwa sababu inside CCM yenyewe, ndani ya CCM kuna mgogoro mkubwa sana kati ya huyo Nchimbi na wenzake hao, na ndio maana ulisikia mwingine anaitwa Yuda na nini. Huo wote ni mgogoro ambao uko ndani ya CCM. Kwa hiyo kuna pressure kutoka ndani mwao na mgogoro mkubwa, lakini kuna pressure ya kimataifa, na sisi tuendelee ku apply pressure mpaka watakapoacha haya mambo na tubadilishe nchi yetu. Kuhusu maridhiano, nataka nirudie msimamo wa chama chetu, na hapo ndipo tunaposimamia na hatutayumba hata nukta moja. Kuna mimi bahati nzuri nilikuwa miongoni mwa watu watano walioteuliwa na chama kwenda kwenye kile kilichoitwa maridhiano wakati mwenyekiti Mbowe akiwa mwenyekiti wa chama, na mimi nilikaa kwenye ule ukumbi kwa chini ya vikao viwili, nikawaambia huu ni uhuni, hawa watu hawana malengo yoyote ya kubadilisha chochote. Baadaye ilionekana kama mimi nilikuwa tu na hofu zangu, lakini mwisho wa siku kile nilichosema ndicho kilichokuja kutokea, kwamba Samia Suluhu hakuwa na nia yoyote ya maridhiano. Sasa kitu kama hicho tumejifunza.
Waingereza wanasema, wanamsema wao wanasema once bitten twice shy. Hatuwezi kurudia makosa kama yale. Kamati kuu ya chama chetu ilipokaa mwezi wa 12 imesema, moja, hakuna maridhiano yoyote yatakayofanywa kati yetu na CCM bila kwanza mwenyekiti wetu wa chama na watu wote waliokamatwa kuwa nje. Mbili, hakuna maridhiano yoyote tunaweza au aina yoyote ya mazungumzo bila mediator, bila mtu kati, bila interlocutor ambaye atakuwa katikati na ambaye ana mandate ya kuangalia kile tunachokizungumza kwamba kinatekelezeka. Hakuna maridhiano yatakaa au mazungumzo bila watu kuwajibika kwa yale walioyafanya, kwa makosa makubwa waliotenda dhidi ya binadamu wenzao. Kwa haya mambo ni maazimio ya kamati kuu ya chama chetu. Haya mambo hayawezi kupindishwa, haitakubalika hata nukta moja. Sasa katika mkiona trend ya wiki hizi, hata hao wanaopewa vifedha na nini wanaitwa ni kwamba watu wanasema oh, maridhiano maridhiano ili Lissu atoke. Lissu hawezi kutoka kwa masharti. Lissu anatakiwa kuachiwa unconditionally. Huwezi kukamata mtu alafu ukawaambia watu kwamba ili nimwachie lazima mje kuzungumza na sisi. That is pure blackmailing, na sisi hatutakubali kuwa blackmailed. Hicho kitu ndicho kilichofanyika kwa Mbowe. Huyu mama alimkamata Mbowe akakaa naye miezi 8 na akamwambia lazima uje kuzungumza na sisi. Mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni yale mambo ambayo wote tunayafahamu. Hayo hayatatokea under our watch, chini ya uongozi wa chama chetu, hayo hayatatokea. Tunamtaka Lissu awe nje, yes, leo, unconditionally, bila masharti yoyote, na hiyo lazima tuendelee kuipigania, lazima tuendelee kuisukuma kwa sababu hakuna kesi, lakini hatutakubali masharti yoyote ambayo yanalenga kubail out watu kwa makosa yao, kwamba anakukamata alafu anakuambia njoo uzungumze na sisi ili tukuachie. Hilo jambo haliwezi kutokea, wala sio jambo linalokubalika, sio jambo la ustaarabu. Hatuwezi kwenda kuzungumza na watu ambao tunawajua kwamba hawako tayari kwa maridhiano mpaka ambapo kutakuwa na independent na mtu independent kutoka credible institution ambaye atakuja kusimama katikati ili mambo yazungumzwe kwa uwazi na kwa ukweli na Watanzania wapate kile ambacho wanakistahili. Aina yoyote ya makubaliano ya uongo uongo, ya ujanja ujanja, ya blackmail itakuwa ni usaliti mkubwa kwa mwenyekiti wetu aliyekaa ndani kwa siku zote hizi na anaumia na anaendelea kuvumilia. Itakuwa ni usaliti mkubwa kwa Watanzania waliouawa kwa zaidi ya maelfu ili Samia Suluhu ajitangaze madarakani bila kuchaguliwa. Kwa hiyo hatuko tayari kufanya usaliti dhidi ya watu wetu. Kwa hiyo kwenye maridhiano mstari wetu unafahamika. Kama kuna mtu haelewi, achukue maazimio ya chama chetu ya mwaka jana asome. Hapo ndio mstari ulipo, na mimi nikiwa naongoza chama kwa niaba ya kamati kuu na kwa niaba ya mwenyekiti kwa sasa, hapo ndio nimeweka breki na hatuwezi kugeuka nyuma. Asante sana.
Asante sana, asante sana kaka. Umejibu kwa ufasaha kuliko hata nilivyotegemea. Asante sana, na ndio yaani kuwa mwalimu kuna faida zake. Wewe ni mwalimu, hilo nimeamini. Sasa wakati na mkabidhi moderator mwingine, kabla ningependa kuwa acknowledge, nashukuru sana ndugu zetu, marafiki zetu wa Chadema. John Kitoka, wewe kama mkurugenzi wa diaspora unakaje chini kaka? Huwezi ukakaa chini. Napenda ni acknowledge wakurugenzi wa idara mbalimbali za Chadema ambao wamejumuika nasi. Na namuona dada yangu mahiri kabisa, dada Brenda, karibu sana. Always feel home. Dada Brenda, nitakuwa na kuhitaji hapa mara kwa mara tuweze kuongea. Mdogo wangu Mahinyila, mwenyekiti machachari wa Bavicha. Yaani Bavicha huwa mnatoa vichwa.
Hakuna mwenyekiti wa BAVICHA ambaye mimi naweza nikasema huyu legelege. Unatoa kichwa, unaweka kichwa. Karibu sana na wengine wote ambao labda naweza, kwa sababu tuko watu wengi sijaweza kuwaona, najua mpo. Karibuni sana, jisikieni nyumbani, tutakuwa tunawahitaji kwa sababu sasa hivi tunaanza safari mpya. Diaspora wako nanyi. Nirudishe kwa moderator wengine tuanze maswali. Naomba sana jamani, maswali yawe mafupi mafupi na makamu atatoa majibu mafupi na tuwashirikishe wenzetu ambao wako TikTok pamoja na upande wa kaka Mwaipaya, ingawa sijamuona hapa kama watakuwa na maswali. Narudisha kwa moderator, tuendelee.
Shukrani sana, shukrani sana, asante sana na nashukuru sana mheshimiwa wetu Heche. Jamani, tusisahau lengo letu la leo ni kupaisha Chadema yetu pendwa, ni kuipaisha ifike ile milioni yetu 300. Jamani, bado tupo na bado tunaendelea kuwapa tone kwa tone mpaka pale tutakapofika. Tumefika wakati wa maswali na tulikuwa ndio, karibu samani.
Dada Tuzo, Ya na samahani kwa kuingilia, kwa sababu mchuzi wa mbwa wanasema mchuzi wa mbwa huwa unanywewa ukiwa wa moto. Target yetu ni kukunguta leo hapa milioni 350, kama presida ukinielewa, milioni 350 lazima zikung'utwe leo. Yaani tunataka tupeleke message kule iende upande wa pili kwenye mboga mboga, waelewe kwamba chama pendwa, sisi tunahitaji chama pendwa, akiwepo makamu hapa hapa, makamu mwenyekiti akiwepo, kwa sababu bwana, watu huwa wana staili ya kuondoka akishamaliza kuhutubia, akiwepo hapa hapa tunagonga milioni 350 hapa hapa, kaka yetu, tulia hivyo hivyo hapa hapa. Kwa hiyo sasa tunaomba, kwa sababu kuna mtu kasema bakuli mbona halipiti, aliitwi bakuli, inaitwa nguvu ya dola. Bwana, nguvu ya dola, lakini na nguvu ya shilingi, ndugu yangu. Kama tulivyofanya tone tone, tunaingia hapa ndugu zanguni. Maswali yanaambatana na hela mfukoni, ndugu yangu. Maneno kidogo alafu pesa ndo nyingi zaidi. Kwa hiyo dada Tuzo, nilikuwa nakukumbusha kwamba namba iliyotajwa iko pale, namba ya Chadema HQ unaweka pale ndugu yangu. Ameeleza yote Mheshimiwa Heche. Unataka
Nitajie namba, nitajie namba, Ruge, nitajie namba, nitajie namba. Mimi nataka kusikia namba, namba ya kuchangia.
Kabisa kabisa. Mpango haraka haraka Ruge.
Naanza kwanza mimi Ruge mwenyewe naanza na milioni 1 nadumbukiza hapo haraka haraka, kwa sababu hawa watu maswali na pesa lazima viendane sambamba. Nadumbukiza milioni 1 kwa ajili ya niaba ya wana Sauti wa Tanzania, msiniangushe, msinitie aibu. Tunaye mwenyekiti hapa, tunaye makamu mwenyekiti, lakini vile vile na kule kwa kina Nuruvazi huko mpo tayari huko na Kakataa mpo tayari mitandao mingine, kwa sababu tunasikilizwa na Watanzania mamilioni, diaspora mamilioni. Kwangu Marekani ni saa 7:44, namsikiliza makamu.
Kaka Ruge, naomba nitaje namba tafadhali, alafu utaendelea.
Karibu, karibu.
Samahani.
Yes, hiyo ndio mambo yenyewe. Mambo ya hiyo.
Namba yetu ni 0744 44 69 69. Itasoma Chadema HQ. Namba nafikiri imeeleweka. Anaweza kurudia tena 0744 44.
Kitu unatuangusha, unaanza na +5 255 hapo ni diaspora, ninatakiwa kufanya.
Okay, kwa international, sorry, turejee kwa international. Turejee, sorry. International, international. 255, lakini nitaisoma kwa Kiswahili. Jumlisha 255, alafu tunakuja namba yetu ambayo ni 744 44 69 69. Itasoma Chadema HQ +255 7 44 44 69 69 Chadema HQ. Asante kaka Ruge, mike kwako.
Yeah. Sasa namba imesomeka, lakini tuna namba ya Kakalibe vile vile ipo pale inapatikana na Liberatus Magombe, mbunge wa Mbarali hapo. Inasomeka hiyo, mnaijua wote, hatuhitaji kuita. Lakini nyinyi wananchi ndio mlisema leo
Kabisa. Na kaka Ruge, Zamani kwa kujalizia hapo, kaka Nuruvazi pia alikuwa ametoa nafasi kwa madiaspora ambao perhaps wanaona nini wala nini, najua wengine bado hamjajiconnect sana kutuma hela direct nyumbani, kuna wengine bado mnapata shida na nini. Kaka Nuruvazi pia alikuwa ametuma ofa ya kutuma pesa kwa kupitia yeye pia, labda kaka Nuruvazi anaweza akakuongezea kwenye lipi.
Na tuzo, kabla sijaenda sana, nimemsikia dada Cute kazitaja namba vizuri, lakini kuna sisi tuna matatizo ya kujua hii ni Tigo au Voda au Airtel. Sisahau hilo.
Hiyo ni Vodacom, ni Vodacom.
Hizi application unajua tena inakwambia mtandao gani ndio uanze.
Yes, namba iliyotaja hapo ni M-Pesa, ni Vodacom 0744 ama 2 plus 255 744. Na ni namba rahisi sana hiyo. Namba ni Vodacom, ni M-Pesa. Kwa hiyo ukienda pale kwenye application zenu mnaandika mobile transfer, una select Vodacom, una select M-Pesa na unaweka namba ifuatayo na jina ndo hilo hapo, Chadema HQ. Kwa hiyo kazi kwenu. Kaka Ruge ametuanzishia hapa na milioni, yani naye kakaangu Ruge, yani wewe unaweza ukauliza maswali, uliza swali la kwanza kwa milioni niambie.
Yeah, of course. Well, mimi siulizi swali kwa sababu amemaliza mheshimiwa makamu mwenyekiti. Mimi nasema hivi, wananchi tulikubali hapa tukasema no reform no election, chama hakuna kushiriki uchaguzi, ushiriki uchaguzi wa aina gani huo? Chama kikarudi kwa wananchi sasa, kikakubali neno hilo na kikasema sasa nguvu ya wananchi imeshinda. Sasa wananchi sisi tukashikilia haki kushiriki uchaguzi, si ndio? Wote mnajua ndugu zanguni, mnafahamu hiyo. Sasa kimerudi sasa, kwa sababu hakuna ruzuku, hakuna kitu chochote, ameeleza.
Halo, halo, halo.
Naona bwana
Karibu mheshimiwa, tunakusikiliza.
Sikusikii, sijui swali umeuliza nini eh?
Mbona hajauliza swali bado? Hajauliza, alikuwa anazungumza tu.
Hizo swali bado hujauliza swali bado, kwanza ilikuwa swali kwako.
Naona anampata, atarudi, ametoka anarudi. Endelea Ruge, endelea.
Yeah, kwa tulisema chama turudi kwa wananchi na wananchi ndio sisi.
Sister Jazi, tunasikika hapo sisi kweli?
Hakuna mbunge, hakuna ruzuku, hakuna chochote. Wana chama kikatii kikasema sasa sisi tunasimama na wananchi. Haya, nyakati kama hizi ndio za kuhesabiwa sasa. Sasa tunabidi tuanze bwana, kwa sababu maswali yanapoanzaga yanakujaga na maelezo, alafu baadaye mkono mfukoni unakuwa mwembamba.
Kaka Ruge Ikuna nimemtumia kaka Libe fikiri kama 300,000 hivi na upuuzi, maana sijajua conversion ya kwa katika kuconvert hiyo pesa. Mimi nimetuma tu kama Swiss francs 100 ambayo kwa kawaida inakuwa kama 300,000 hivi na upuuzi, 300,300, 300,000 au ngapi. Kwa hiyo atakaoipata nafikiri Libe atasema baadaye, anajua mimi ni nani. Kwa hiyo mchango mimi kwangu ushatoka.
Shukrani, shukrani, shukrani. Makelele mengi. Haya, tuendelee, tuendelee.
Jamani, inahitaji sijui akina mama mpige vigelegele huko cute. Hebu tuwapigie makofi, vigelegele, kila kitu jamani, watu wameshaanza. Naona pia kwenye chat room watu mnajitahidi, mnajitahidi, michango inapita, naona miamala tofauti tofauti.
Sawa
Tunashukuru sana sana sana.
sawa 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 sawa, tuzo Harambee iendelee, harambee iendelee. Basi kaka Ruge, nafikiri uko hujamaliza.
Dada Cutie, nataka ni confirm kutoka kwa Brother Omari, nimepokea kama 304,000 hivi, na vile vile kutoka kwa dada Lazizi nimepokea 321,000, na kuna baadhi ya diaspora walinitumia pesa mapema, wengine wamenitumia tokea juzi.
Abe
Pesa nyingi nilikuwa nimeshaziforward Chadema leo asubuhi na jana na juzi. Kuna dada anakuwepo hapa kila siku alinitumia dola 100 juzi. Kuna dada mwingine alinitumia dola 50. Mwingine mama yangu hapa maeneo ya DMV alinitumia dola 50. Kuna dadangu mwingine amenitumia dola 200 leo. Hizi hela zote nimeshaziforward kwa Chadema, ila kuna pesa zimeingia muda huu. Hii ya dada Nubian dola 100 imeingia muda kidogo, alafu kuna Omari dola 100.
ya.
Karibu kaka Lienda.
Sawa, makamu anawasikiliza hapa kupitia simu. Kwa hiyo kama kuna lile swali unaweza mkalirejea, alafu akasikia na akajibu.
Nadhani aliuliza Eva.
Dada Eva. Okay, Dada Eva, kama unaweza ukarudia swali lako.
Absolutely. Ningependa makamu tu atufafanulie kwamba kumekuwa na kampeni hii ya katiba mpya kama chama ambacho tunajiandaa kuongoza taifa. Je, tuna mkakati gani wa kuipata hiyo katiba mpya katika haya mazingira magumu haya haya ambayo tunapitia? Swali la pili ni kwamba mkakati hii kampeni ya Free Tundu Lissu, nayo pia chama kina mkakati gani madhubuti wa kuhakikisha tunamtoa mwenyekiti kwa haya mazingira magumu bila sisi kwenda mezani kukaa na CCM? Ni hayo tu maswali mawili, alafu naahidi nitachangia I mean euro 100.
Asante sana kwa euro 100 na asante sana kwa maswali mazuri. Makamu, kama umemsikia Eva, tafadhali unaweza ukamjibu.
Asante. Swala la katiba na Tundu Lissu tuliazimia na tukasema hadharani kwamba raundi ya kwanza ilikuwa ni mobilization ya kuzunguka nchi nzima na kuzungumza na Watanzania ili watuelewe. Kwanza tuwe kwenye same picture, watu waelewe ni nini tunachokisema na ni nini tunachokipigania, na watu wakishaelewa, tunaenda hatua ya pili kama hatutasikilizwa. Na tulisema wazi tutaitisha maandamano ambayo tutaitisha kwa nchi nzima baada ya Watanzania kuwa wametuelewa. Na kama mlifuatilia mikutano kabla ya mikutano kuwa banned kinyume cha sheria, turnout ya watu kwenye mikutano yetu ilikuwa ni kubwa mno, ni massive, kwa sababu nafikiri watu huwa hawaelewi vizuri. Mimi nimekuwa kwenye siasa, active politics, tangu mwaka 2009. Wakati wa mikutano ya kawaida, sio ya kikampeni, ni very rare kupata watu maelfu kwa maelfu kama wale, na wakiwa jubilant kiasi kile. Ukiona watu wanajitokeza kwa wingi kwenye mikutano ya kawaida, sio ya kampeni, na wana hamasa kubwa kiasi kile, hiyo ndio iliyowapa hofu serikali dhalimu, kwa sababu presha inaendelea kujijenga. Sasa tumetoka kwenye kamati kuu na katibu mkuu amesoma maazimio, na sasa maandalizi yanafanyika ya sekretariat ya kuandaa hatua ya pili tunayoenda, tukiwa tunarudi kwenye mikutano ya hadhara. Obviously tutarudi kwa sababu hatuwezi kukubali kukaa kwenye zuio ambalo sio la kisheria kwa muda mrefu, kwa sababu tu watu wameamua. Na namna ya kushinikiza serikali dhalimu hii, ikiwemo migomo, ikiwemo kukataa hata kulipa kodi, njia ni nyingi za kushinikiza. Kwa hiyo mimi nafikiri Eva, pressure, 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 political pressure. Tusisahau kwamba Commonwealth hii mara ya kwanza Tanzania inawekwa kwenye pressure kubwa kama hiyo. EU wataendelea, Marekani bunge very soon kutakuja na maazimio. Kuna swala la ICC linaendelea, na sisi wenyewe inside, from inside tuta apply pressure, political pressure. Kwa ni sisi wote kujoin force mpaka ambapo tutaachieve, na mimi na matumaini ukiwa humu ndani unaweza kuelewa hawa watu wako hatua za mwisho kabisa. Ukiangalia mbinu wanazotumia kufight, mbinu za kivita kabisa, kwa mfano hizi ambazo huwa wanatafuta watu ambao hawawezi hata kusikilizwa, ndio wanawafront. Maana yake ni kwamba is a kick of a dying horse, ni farasi ambaye amefika mwisho, na hizi mbinu zimetumika sana na tangu zama za falme kwenye Biblia ukisoma mpaka leo, farasi anayekaribia kuanguka anarusharusha mateke. Kwa mimi, kwa maoni yangu, ninaona tutaiachieve very soon, na kuna sentiment ambazo hata watu ambao walikuwa ni pro CCM kwa kiwango kikubwa wataanza kusema ambazo sio kawaida. Kama umemsikia Benson Bana, Dr. Benson Bana ambaye pia amewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Nigeria. Huyu ni mtu ambaye amekuwa siku zote anazungumza mambo ya CCM, CCM, CCM. Anapojitokeza anasema Maridhiano yasiwe ya uongo, yawe maridhiano ambayo yana mediator anazungumza kwamba Lissu aachiwe, Lissu anaonewa, anajitokeza anasema kunahitajika katiba mpya. Maana yake presha inaongezeka na hawa watu wako kwenye presha kubwa sana. Kwa hiyo ni sisi kuendelea kuapply pressure, na tuna mbinu. Watu waliopigana wakati wa kutafuta ukombozi wa Afrika walikuwa wakifungiwa mikutano ya hadhara ya kukutana na wananchi, inakuwa ngumu sana kuwasiliana na wananchi. Lakini sisi kwa mfano tuko hapa Clubhouse tunazungumza, zitaenda YouTube, mamilioni kwa maelfu ya Watanzania wanatusikiliza. Hata vyombo vyao vya habari vikubwa, mainstream media, wakizitumia kufanya propaganda, sisi tunajibu kwa kutumia social media na watu wanasikiliza kwa maelfu. Nitaenda vijijini, naona watu wanavyotufuatilia. Kwa hiyo ni sisi kuendelea kutumia every means necessary kuwasiliana na watu, kumobilize watu, na chama kikisema sasa siku ni hii, watu wote watoke to demand katiba mpya na to demand Lissu kuwa free. Lakini na matumaini kwamba pressure hii ni kubwa sana, muda si mrefu sana haya mambo yote yatakuwa Lissu atakuwa nje na mambo haya yatakuwa vizuri kwa ajili ya kupata katiba na kuandika katiba mpya na kurudi kwenye uchaguzi ambao utawapa Tanzania serikali wanayoitaka. Pressure, pressure, pressure. Wezesha chama kiwe na nguvu, kiweze kufanya kazi ya mobilization kuanzia chini. Tumobilize wanachama kwenye matawi, kwenye misingi. Mmekuwa mkiona mimi nazunguka kwenye programs za kujenga ofisi. Maana yake ni kuweka misingi ya underground ambayo ni migumu, ambayo tutakuwa na watu kwenye kila kata, kwenye kila kitongoji na kwenye kila wilaya, ambao ni viongozi ambao tuna infrastructure kama ofisi na pia watu ambao wanawezeshwa kufanya kazi za chama. Kwa hiyo hilo ndo nafikiri focus yetu ni hapo lakini mimi naamini tutaachieve yote haya kwa pressure, na ni kwa sababu ya historia ya dunia. Hakuna kitu kimewahi kuwa achieved bila kuapply pressure na pressure na pressure.
Mimi swali langu lina vipengele viwili. Swali la kwanza ni kwamba ni lini kauli ya maandamano kama viongozi itakuwa ya kwa vitendo? Lini kauli ya lini maandamano ndani ya chama yatakuwa kwa vitendo? Swali langu la pili kwamba mmejipanga vipi na hizi propaganda za kuwagawa nyinyi kamati kuu, viongozi wa juu kuwagawa hizi propaganda, mmejipanga vipi kama viongozi?
Nafikiri tumemaliza Clubhouse, naomba tuwaage kwa vinanda, na huu ndio utaratibu wetu always. Tuna maswali matatu tayari haya.
Asante sana kaka Nuruvazi, I hope umemaliza, si ndio eh?
Tumemaliza, tumemaliza, tumemaliza.
Okay.
Tumemaliza wewe.
Okay. Asante sana kaka Nuruvazi, tunashukuru kwa michango yenu pia na tunashukuru sana. Sasa kaka Nuruvazi, nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa kuwa wametoa namba za benki na wewe uko hapa Clubhouse kwa muda huu, basi mimi nilikuwa naomba na shauri kama kuna uwezekano copy and paste ili uweze kuwapatia na huko ndugu zetu TikTok, kwa sababu inasemekana kwamba huenda ikawa hii namba ya Vodacom ikafikia kikomo katika uchangishaji. Kwa hiyo usisahau kuchukua hii namba hapa ya akaunti za benki ukaunganisha huko. Alafu nimeona mheshimiwa, nimeona Presida pamoja na kaka Lides kama maiki zenu zimecheza. Naomba nitoe nafasi. Tuzo.
Kabisa kabisa, nilikuwa naongezea hapo kwa kusema kwamba jamani, wakati mnachanga, kwa mfano mnavyosema kaka Twaha amechanga 200,000, Fana amechanga 100,000, ingependeza sana ukisema, sio lazima useme jina lako, tutafute majina yenu yote, lakini mkisema Cutie, Lucky, J, 50,000, Alpha hivyo, ili tu watu wa keep track hapa na pale, na naamini kwamba sisi wenyewe behind the scenes kuna watu ambao wana keep track na hizi ahadi ambazo zimetolewa leo. Pale ambapo tukifunga kipindi tutakuwa tuna takwimu za uhakika.
Kaka Kevin una swali huku Discord? Kaka Kevin.
Kwa hiyo please, kwa wale ambao mnapenda kuwasha mic kama tulivyoongea hapa, tukiwasha mic tunachangia kidogo tone tone, alafu tunasema jina letu, sorry, alafu tunachangia tone tone, alafu tunaendelea na mjadala.
Kaka Kevin.
Jamani, karibu kaka Linde kwa kutuita na mheshimiwa atujibie maswali yetu haya matatu, alafu tutaendelea baada ya hapo.
Asante Mheshimiwa Makamu, sijui kama unanisikia.
Nakusikia Leo.
Sawa, kuna maswali matatu yametoka TikTok kwenye ambako anaongoza Kamanda Nuruvazi. Naomba nikutajie swali moja, utajibu, ukilimaliza nitakutajia lingine. Of course kuna maswali manne. La kwanza liliulizwa, je, unaamini ulinzi ulionao uko sawasawa au unahitaji msaada wa kuongezewa ulinzi? Karibu.
Kwanza masuala ya ulinzi ni masuala very sensitive, sio masuala ambayo unaweza
Kaka Kevin utauliza swali nikupe nafasi. Yes.
kuyazungumza kwenye public, na kwa kweli tunapitia kipindi kigumu.
Kaka Kelvin kwamba uko tayari.
Niseme tu kwa kifupi, ulinzi wetu mkuu sana ni Mungu mwenyewe ambaye anajua kwamba anachofanya ni jambo sahihi kwa ajili ya watu wake, lakini vile vile na Watanzania ambao kwa maelfu wanatuunga mkono na wengi hasa walioko
Kaka Kelvin, kama kuna wengine hapa wanataka kuuliza swali au uandike kwenye message kwamba naomba kuuliza swali nikupandishe. Alafu
Basi hamna shida pia kama kaka Kevin akiamka tutampa nafasi tu, hamna shida.
kwenye serikali taarifa ambazo zinatusaidia sana usalama
Tutamtafutia nafasi ya kuuliza.
sawa.
dhidi ya watu wabaya, na hili liwe tu kwenye akili zetu kwamba system ina watu wabaya sana, na system ya serikali ya nchi imeoza ina watu wabaya, lakini sio watu wabaya.
Okay.
Kuna watu wema sana wako serikalini ambao wengi wanapata taarifa na wanatamani kuona nchi inabadilika, na ndio maana nimekuwa nikirudia hata nilipokuwa nasema kwamba tunasogelea sana ushindi na senta haiwezi kuhold tena, senta inayumba mno. Kwa hiyo hata wao wenyewe ukiwauliza mnapeleka wapi, hawaelewi. Ndio maana wamedevote kwenye system za kuumiza watu. Kwa hiyo tuendelee, kama mimi nitakuwa more than happy kuongezewa watu kusaidia, lakini watu ambao tutahitaji pia kuwafahamu kina nani, na hayo ni mambo ambayo tunaweza kuzungumza pembeni na watu ambao wanafikiri wanaweza kusaidia, lakini nina watu na ni watu wazuri, ni watu nawaamini, lakini haya masuala sio ya kujadili kwa uwazi kiasi hicho. Kwa hiyo nashukuru tuishie hapo kwenye hilo.
Asante. Asante. Swali la
Kuna mtu aliniuliza kama tuna rekodi ya viongozi,
ndio.
tuna rekodi ya viongozi wetu wote. Yes, chama chetu ni system ambayo iko concrete. Yani Watanzania wanapaswa kuelewa kwamba Chadema sio kama hivi vyama vya mfukoni ambavyo vinajiumbaumba vinatumiwa na CCM na
Nasikika vizuri Yes.
Unasikika vizuri.
serikali. Chadema ni system ambayo ipo na imeandaliwa kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo organization ya chama ipo, tunajua kila wilaya, kila mkoa, kila kanda, mwenyekiti ni nani, katibu ni nani, kamati tendaji ni nani. Kwa hiyo tunawajua viongozi wetu wote wa nchi nzima, na ndio maana hata hao matapeli wanaojitokeza kwa kutumia t-shirt za chama chetu na majina ya viongozi, mara moja viongozi wanajitokeza kueleza kwamba huyu sio kiongozi. Kama ni kiongozi, basi taratibu zingine zinapaswa za watu kujua nini, kwa sababu hao watu wana under influence na zinapaswa taratibu zingine. Kwa hiyo viongozi wote tunawajua. Hili la serikali kuruhusu wagonjwa wa Ebola kuhamishiwa Tanzania sijalipata kwa kweli. Nataka kujibia jambo ambalo sijalipata na sijalisearch, lakini mimi nakumbuka vurugu kama hii katika Kenya. Kama kitu kama hiki kitakuwa kinakuja Tanzania, I can assure you kwamba sisi wanachadema hatutakubali, tutaongoza Watanzania na watu wote wanaotuunga mkono kupinga kuleta ugonjwa huu ambao umeua maelfu ya watu kwenye nchi hizo zilizoko huko. Kama mtu anataka wagonjwa hao atafute nchi nyingine akakae nao, lakini sio kwenye nchi yetu. Hilo halitakubalika, kwa sababu hao watu wameua watu, wanataka waone kwamba hawajaridhika na mauaji hayo, watuletee ugonjwa ambao umesumbua nchi nyingine uje kumaliza Watanzania. Kwa hiyo jambo sijalisikia, lakini kama litakuwa limetokea, mwelewe tu kwamba sisi hatutakubali, tutaungana na Watanzania kulipinga. Kuna mtu amesema kwamba Lini tutatoa kauli ya kuitisha maandamano kwa vitendo? Nataka nirudie nilichokisema. Kila kitu unachoweza kufanya ili kifanikiwe, lazima kuwe na proper organization, na proper organization ni kuzungumza na Watanzania waelewe kwamba kwa nini mnataka kuitisha maandamano. Ndio maana tulikuwa kwenye ziara, tumeanzia Nachingwea, tumeanzia Katoro, everywhere tulikoenda tumezungumza na Watanzania, tunawaelewesha kwamba mambo tunayopigania ni yapi, yana umuhimu gani kwenye maisha yao. Watu washaelewa, hata hutahitaji hata kuitisha, hata kabla hujaitisha, Watanzania wenyewe watakuwa na demand ya maandamano. Ndio maana umeona, kwa sababu ya ile momentum ambayo tulikuwa tunajenga, wamejitokeza kuzuia mikutano kwa sababu tulikuwa tunapeleka elimu kubwa. Kwa hiyo tuendelee kutumia system kama hizi Facebook, Clubhouse na nyingine zote kuelewesha watu, kumobilize watu zaidi ili waelewe siku ambapo chama kitajitokeza kutoa kauli, watu wawe tayari kutunga mkono. Lakini sisi tuna taasisi ambayo ipo mpaka chini, kwa hatutafanya haya mambo kwa kificho wala kwa siri, ni mambo yatakayotangazwa na baada ya kuwa yamejadiliwa kwenye vikao halali vya chama, vimesema sasa tumefikia wakati wa kufanya hili na nyewe mtatangaziwa. Kwa hiyo muendelee kutuunga mkono. Hakuna sababu ya kuwa na presha na kushambuliana na kutokuwa na subira. Amini viongozi wa chama chetu, niamini kamati kuu ya chama chetu ni kamati kuu ambayo ina watu wenye ueledi wa kisiasa, wenye uelewa mkubwa, wanaojua kupima mambo na wakiamua ujua wameamua kwa sababu wanaelewa. Lakini pia na baraza kuu ya chama chetu ambalo litaketi, haya mambo ni miongoni mwa mambo ambayo yapitia. Suala la mwisho ameuliza kuhusu propaganda zinazoletwa dhidi yetu, tunajipanga vipi zisiweze kugawa chama. Na hili nataka nilete ombi maalum kwa wapiganaji wote. Katibu mkuu alisema tujiepushe na hizi friendly fire. Mtu kwa sababu anampenda mtu fulani au ana imani na mtu fulani anamtukana mtu mwingine kwenye chama chetu. Mimi siungi mkono mambo ya kushambuliana bila sababu, bila hoja. Mambo ya chama chetu yatajadiliwa kwa uwazi, kwa haki na kwa kutendeana vyema kama katiba ya chama chetu inavyosema, na mambo ambayo yako tayari kwenda kwenye public yanaenda kwenye public. Kama kuna jambo ambalo halijafikia wakati wa kwenda kwenye public, let us not speculate. Tuondoe namna ya kuspeculate, na sisi tusikubali, narudia tena, tusikubali kuondolewa kwenye reli na vyombo vya habari vinapotumika. Nataka kujua kwamba hakuna vyombo vya habari na watu wanatumika. Hebu angalia, unawezaje kukuta magazeti 10 yanaandika kila inayofanana? Ina maana mhariri wa hiyo magazeti ni mmoja. Unawezaje kukuta TV ambazo ni credible kabisa inatangaza taarifa inafanana? Kwanza ikija read story, na kwenye TV nyingine ni read story, na kwenye TV ya tatu ni read story, na kwenye TV ya nne ni read story, na ufunguzi ni ule ule na mtiririko wa maandishi ni yale yale. Kwa hiyo tusikubali kupelekwa kwenye bensi ya CCM ambayo inatuletea propaganda za sisi wenyewe tukaishia kugawana. Sisi kama viongozi wa kamati kuu na chama na kwa wale tunaoongoza chama tuko imara, tunajua hii ni propaganda, hili linaletwa ili litutoe nje ya reli. Sisi hatutoki nje ya reli, tuna stick kwenye beat. Na ndio maana nimeanza kwa kusema tuna stick kwenye hoja ambazo ni free Tundu Lissu na katiba mpya. Na wafuasi wetu na wanachama wetu wote, msikubali kugawanywa na kutolewa kwenye reli, msikubali kuingia kwenye propaganda za kihuni za watu wa CCM ambazo zitatupotezea muda. Tuache kujadili mauaji ya tarehe 29, tuache kujadili rasilimali za nchi yetu zinazogawanywa kwa njia ambazo ni uporaji mkubwa. Tuache kujadili mambo makubwa, tujadili mambo madogo madogo ya kupigana mishale sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nawaomba sana na nyie, na sisi kama viongozi tuko makini, tuko macho, na tuna vyombo vingi ambavyo kwa kweli vinatusaidia. Tuna wazee wengi sana ambao wanatushauri na nataka niwaambie chama kinaungwa mkono na watu wengi sana. Yaani watu wakisikia jambo lolote ambalo ni baya dhidi ya Chadema, watu hawalali. Mimi napigiwa simu na wazee, aminini kwamba hata kuna wazee wengi tu ambao wanatushauri namna ya kuenenda, namna ya kudhibiti mambo, namna ya kuangalia namna ya uongozi. Kwa hiyo chama chetu kimejaa watu wengi wenye busara, kuna viongozi wa dini wanatushauri. Kwa hiyo tuko vizuri, ni sisi wanachama na sisi wapenzi tujiepushe sana na propaganda ambazo zinaweza kutuletea mpasuko unnecessary, hasa pale inapofika kumsema viongozi wa chama kwenye public na kusemana kwenye mazingira ya kimitandao. Hilo sisi kama wanachadema na viongozi tujiepushe. Lakini wale wanaoturushia haya mambo, wao tunawafahamu na tunajua nia zao. Mtu ambaye ni mtu ambaye anatamani Chadema hivi hawezi leo kujifanya kwamba anazungumza mema kuhusu Chadema. Kwa hiyo hayo yote tuyaelewe na tujiepushe nayo na tustiki kwenye hoja, na nafikiri tutafanikiwa. Asante
Asante sana.
Asante, asante Mheshimiwa Makamu kwa majibu mazuri. Moderator, tunaweza tukaendelea.
Haya sasa, bwana, shukran sana. Shukran sana Makamo, umeweka vizuri kabisa, very loud and clear. Iko message imeenda vizuri kabisa. Sasa jamani, tunajua kabisa muda unakimbia, muda unakimbia.
haya sana. Nilitoka shambani direct nikaja ni muda ule nimefika, ndio nilikuwa natoka shamba, nimeingia moja kwa moja nyumbani, sikula wala kuoga na kwa sababu uliniambia ni saa 2, sijui kama mnaweza kuniruhusu sasa, nyie mnaweza kuendelea na mkurugenzi na wengine, na nitakuwa tayari tena na tena kuungana na watu wa diaspora wakati wowote, kwa sababu mimi niko available na kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo kama mtaniruhusu, nitashukuru sana ili nipate hata kupata maji kidogo, alafu nipate na chaji ya simu kidogo.
Sawa, nadhani.
Mwenyekiti, swali moja kabla hujaondoka tafadhali jamani, naomba nimuulize swali mwenyekiti. Ili na niweke hapo. Okay, mimi nitaweka dola 200 hapo kuchangia chama cha Chadema kwenda kwenye kamati kuu. Makamu mwenyekiti, kwanza tunakushukuru wewe kuwepo hapa. Naomba mimi swali langu labda liwe la mwisho kama mambo yote wataniruhusu. So mwenyekiti, vijana wengi ambao tulikuwa hatupo kwenye masuala ya siasa na mambo ambayo yanaendelea nyumbani Tanzania sasa hizi tunaona yanavyoendelea. Wewe mikutano yako ulikuwa ukifanya hapa juzi kati imekuwa ikituhimiza, yakitusukuma kujua nchi yetu zaidi, mambo yanaendelea na mambo mengine kama haya. Mwenyekiti, mtu anapokimbia, anapotoka jasho, anaposweat pale, mwenyekiti, mtu anakuwa ana hasira nyingi, anahitaji jambo fulani lifanyike, japokuwa wewe umezungumzia swala la busara, wazee na mambo mengine kama hayo. Ndugu mwenyekiti, sisi kama vijana tunakuomba, kwa kuwa sisi tuko nyuma Chadema sasa hivi, tunakisapoti chama na tunajua Chadema ndo chama ambacho kinatusemea wananchi wengi sana kwa ukubwa mkubwa sana. Tunaomba isichukue muda mrefu sana, isichukue muda mrefu sana kutuitishia maandamano mengine kwa ajili ya Watanzania wengine. Kuna ndugu zetu ambao wamepoteza maisha yao, kuna wazazi ambao leo hawajui watoto wao. Ila mkisema swala la busara, hekima, busara, tutafika katika eneo ambalo watu watachoka. Umeona juzi hapa vijana wameandaliwa show kubwa, japokuwa nyinyi mmenyimwa kufanya mikutano ya hadhara, makusanyiko ya watu wengi, lakini wao serikali wamewapatia vibali vya kwenda kufanya masuala yao ya muziki. Kilichotokea mmekiona wote hapa juzi kati, nyinyi mmezuiliwa kufanya masuala yenu ya siasa na watoto wa siasa, lakini Yanga, sijui Simba wamefanya paredi. Ile ni mikutano mikubwa sana. Mwenyekiti, tunaomba kwamba nyinyi msichoke, lakini pia isichukue muda mrefu na hekima ikawa nyingi sana vile kwa watesi wetu kutupeleka wanapotaka wao. Ni hilo tu mwenyekiti.
Lienda, kwanza naomba nieleweke. Swala nililozungumzia kuhusu busara, sio busara, sio kuzuiliwa kufanya maandamano yetu siku tukiyaitisha. Hilo hakuna, kwa sababu maandamano ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria, ni haki ya Watanzania.
Na maandamano hayajaanza leo. Mwaka 54 watu wakina Mwalimu Nyerere waliandamana, mwaka 57 TANU wameandamana. Kwa hiyo maandamano, CCM hiyo iliyoko madarakani imekuwepo madarakani kupitia maandamano ambayo yaliitishwa mwaka 57. Kwa hiyo mtu hawezi kutuambia kwamba maandamano ni kosa katika nchi hii. Suala nililosema busara, nimesema nimetumia neno busara katika kuangalia namna ambavyo tunakuwa tunawasiliana sisi kwa sisi kama wapiganaji na wanamageuzi, kwa maana ya kwamba watu walioko kwenye siasa, active politics, lakini na wale ambao wanatunga mkono kama wanaharakati. Yaani ndio nimetumia busara kwamba tunapokuwa tunawasiliana au tunashauriana, tuangalie lugha hizo zisilete mazingira ambayo yanatupasua. Na hasa nimesema hivi kwa sababu kuna bwana ameuliza kwamba tunawezaje kuhakikisha propaganda za CCM hazitugawi, na hilo jambo ndio nikawa nasisitiza kwamba tutumie busara katika kuwasiliana. Lakini nataka nikwambie mimi binafsi naamini kwamba kama sisi, na hii ndio imani ya mwenyekiti wetu pia, na ndio imani ya chama chetu, kwamba kama hawataki kusikiliza wananchi, njia za kikatiba zipo za kuwashinikiza kusikiliza wananchi, ikiwemo maandamano. Na katika hilo hakuna hata mzee mmoja wa chama chetu anayesema maandamano ni makosa. Hata ukimsikiliza Dr. Slaa ambaye ni miongoni mwa wazee wa chama chetu, hakuna sehemu Dr. Slaa anaweza kusema maandamano yasifanyike kwa sababu ya busara. Atakwambia tu maandamano ni utaratibu wa kikatiba ambao tumejiwekea kwa miaka mingi. Kwa naomba nieleweke hilo kwamba sisi tuko pamoja na nyie, tuna mobilize kwenye hilo. Na nilichosema ni kwamba tuzungumze na wananchi, tuwe kwenye ukurasa mmoja, kwa sababu dimandi ya mageuzi haiwezi kufanywa na wanachadema peke yao. Tutahitaji taasisi za kidini, tutahitaji hata wana CCM wamechoka sana, naweza kukuhakikishia kwa mamia, mimi nazungumza nao wamechoka, na ndio maana nimetumia neno kwamba humo kwenyewe ndani sisi kuna shida. Yani ukiwauliza CCM haipo, hakuna CCM inayofanya maamuzi sasa hivi. Ni CCM imekabidhi kila kitu kwa doa. Kwa hiyo ukimwita mwenyekiti wa wilaya wa CCM ukamuuliza mna program gani ya kichama, atakwambia nasubiri kutoka kwa DSO. Ukimuita huyo mwenezi wa CCM, yeye huwa anaitwa tu, anaambiwa hebu nenda na wewe sema una mkutano ukamjibu Heche. Ukiwaita sui Wakira, na yeye anaitwa tu, anaambiwa hakuna chama kinaitwa CCM. Kwa kuna kikundi cha usalama wa taifa wa nchi hii ambacho kimejigeuza ndio kinayofanya haya mambo ya siasa, na ndio maana wakizidiwa sana, hatua ya mwisho wanaanza abduction, kuua watu na kupoteza watu. Sasa hizo watu wana hasira sana, tuongee nao watuelewe, tuwe kwenye ukurasa mmoja. Siku tukisema ni kesho kutwa na tukawa tutapeleka taratibu zote wazi, tutapeleka taratibu zote kwamba siku fulani tunafanya maandamano, siku tukisema tuna uungwaji mkono wa watu wengi, ndicho nilichosema. Kwa mobilization au kuzungumza na wananchi ni kujaribu kuwaelewesha kuwe kwenye peji moja, waelewe kwamba tunaposema tunataka maandamano, wajue kwa nini tunahitaji maandamano. Ni hilo.
Yes, asante. Mi naitwa Kevin Diploma na hii ni Manye Media. Nafikiri tumemsikiliza makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa John Wegesa Heche akijaribu kujibu baadhi ya maswali na kutokana na diaspora ama Watanzania wote ambao wanapatikana nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania kumjibu kile ambacho wamemuuliza. Hivyo basi sina mengi, mimi naitwa Kevin Diploma na hii ni Manye Media. Endelea kushare habari hii na kusubscribe kupitia channel hii ya Manye Media ili uweze kujua mambo mengi ambayo yanaendelea katika anga za Tanzania na Tanganyika pia kwa ujumla wake. Ni mengi yamezungumzwa na mengi yataendelea kuzungumzwa. Niseme kila lenye mwanzo basi huwa lina mwisho, na huu ndo mwisho wa hiki ambacho tulikuwa tumekusogezea siku ya leo. Bye bye, tukutane next time.